Maumivu ya aina hiyo yamemfika mama huyu aliyejitambulisha kwa jina la Wagesa Wambura, mkazi wa kijiji cha Masanga, Tarime mkoani Mara, ambaye ameshambuliwa kwa kukatwa na panga kwenye kiganja cha mkono wake na watu wanaodaiwa kuwa ndugu zake baada ya kupinga mtoto wake wa kike kukeketwa.
Walikuwa wananiambia nije kumleta aende kutahiriwa. Wakanipiga. Nikati nimempeleka wapi nimleta aende kutahiriwa. Mtoto wa kwanza nilimtahiri akafa. Sasa yule akakataa kwamba mimi sitatahiriwa, akaja huyu. Sasa na mimi nikakubali. Sasa ukoo unakataa kwamba mpaka atahiriwe.
Kushambuliwa na kuumizwa kwa mama huyo kuna mlazimu amkimbie mumewe na ndugu zake na kisha kupata hifadhi katika kituo cha Masanga. Lakini je, watu gani walihusika katika shambulio hilo?
Aliyekuwa anapanga ni mtoto wangu, lakini walikuwa na baba yake, wako baba yake wawili na wake wenzangu wawili ndio walikuwa wanamchochelea akanikata hivi. Unamwambia mpige huyu, anasema nini? Atuletee mtoto wetu sehemu aliyompeleka.
Mwenye dhamira ya kutekeleza ukatili huwa harudi nyuma, kwani pamoja na kumsababishia maumivu makali mama huyo, bado watu hao wanaendelea kumfuatilia kama anavyofafanua.
Wanaendelea kumtafuta atahiriwe. Sasa siku hiyo ndio wakamchukua tena kadogo kwa miaka 9 wakaenda kukatahiri. Na yule wanasema nimleta aende kutahiri. Vile kumleta niende, wamenitoa na watoto wote wale wadogo, niende kukaa huko na manyinya yangu, hawanitaki nyumbani tena.
Kuna msemo wa wahenga unaosema penye nia pana njia. Baada ya mama huyu kutokata tamaa kutokana na kushambuliwa na kupewa vitisho, hatimaye anapata msaada kutoka kwa mwenyekiti wa kituo cha kuzuia ukeketaji, yani TFGM, kilichopo katika kijiji hicho, aliyejitambulisha kwa jina ya Oliver Coco.
Huyu mama alinipigia simu kama kiongozi wa TFGM, akanambia amepigwa sana. Nikamuuliza kwa nini, akanambia wanamtaka gati ili akakeketwe. Nikawa nimemwambia wewe unaenda polisi. Alivyokwenda polisi, alivyorudi ndio akampiga na kuwa wamemjeruhi kiasi hicho.
Je, mama huyo atasaidiwaje baada ya ndugu zake hao waliomshambulia kudaiwa kuendelea kumfuatilia? Huyu hapa Oliver Coco anaeleza.
Yule binti tutaendelea kuwa naye, kwani hata toka huko mwanzo walishamfanyia fujo, waliwahi kumpiga tena mpaka akalazwa. Lakini binti yule tunaye na tumempeleka ufundi, amesoma ufundi, amemaliza na tayari alishasaidiwa kwa sababu amesomea masomo ya cherehani. Cherehani alishanunuliwa na jimbo.
Baadhi ya wanasiasa hutumia siasa kwa manufaa yao, iwe kwa mbinu hasi au chanya. Katika mkoa wa Mara wanadaiwa kwa makusudi kabisa kulifumbia macho tatizo hilo la ukeketaji, kama anavyoeleza Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka.
Ni waoga sana kuchukua hii kama ajenda yao, kama sehemu ya ajenda yao. Hapa tungemwalika mbunge wetu wa hapa, asingezungumza kama anavyozungumza. Mimi nazungumza kwa sababu sina cha kupoteza. Mimi sio mbunge wa hapa, lakini niliwahi pia kuitisha semina ya masuala ya mila potofu. Nikaambiwa wazee wa kimila wakikusikia wewe utakosa ubunge.
Mwendelezo wa safari hii ya matukio ya ukeketaji Tarime inaendelea hapo kesho kwa kuwasikia mangariba watoto waliofanikiwa kutoroka na kupata elimu kuhusiana na ukeketaji katika kituo cha Masanga kilichopo wilayani Tarime mkoani humo, chini ya ufadhili wa shirika linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA.